Karibu tena mtazamaji. Leo kwenye Swala Nyeti tunajadili mbinu tofauti za kujikinga na hatari hasa msimu huu wa mvua ili kuepuka labda yale madhara na vifo ambavyo vinatokana na mvua na hali ambayo husababishwa sana na kutojua. Mara nyingi hatujui tufanye nini tunapojipata katika hali ya hatari. Kuna mmoja anauliza, unapomwona mtu amezama kwenye maji utamsaidia vipi, ama anabebwa na mafuriko utamsaidia vipi? Wageni wangu studioni watawaeleza mengi zaidi, lakini turejee katika simu na Yvonne Achieng ambaye alipoteza jamaa zake kwenye lile jumba ambalo liliporomoka katika mtaa wa Huruma. Achieng, ulikuwa ukitueleza ulipokea simu kutoka kwa ndugu yako akikuarifu kuhusiana na kuporomoka kwa jengo katika mtaa wa Huruma, alafu ikawaje?
Penye aliniambia kama Huruma nyumba imeanguka, nilimwambia mimi sijui, labda nipigie marafiki zangu wenye wako nyumbani simu niwaulize.
Naam.
Ndio nikacall marafiki zangu wenye wako mtaa, nikauliza nini inafanyika Huruma, ni wapi hapo nasikia nyumba imeanguka.
Naam.
Mmoja akaniambia amesikia tu nimetameta but hajui ni wapi. Nikakata nikatafuta tena mwingine, nikamuuliza nini inafanyika Huruma, nasikia nyumba imeanguka, ni area gani hiyo?
Naam.
Sasa huyo ndiye aliniambia, akaniambia ni hapo mahali mnaishi nyumba imeanguka.
Naam. Naam.
Sasa juu nilikuwa kazi, ilibidi sasa tena nitoke job saa hiyo na ilikuwa usiku, nirudi huku Huruma niangalie kama ni kweli.
Naam.
Penye nilifika nilipata ni kweli, ni ghorofa yenye nilikuwa nakaa imeanguka.
Naam. Ikawaje?
Sasa venye nilifika nilipata gari za polisi zishafika hapo, maambulance ziko hapo, ghorofa imeanguka iko chini kabisa.
Naam.
Na ndani kulikuwa na mama yangu, sistangu, mtoto wangu na watoto wa sistangu wawili.
Naam. Naam.
Sasa kutoka hiyo siku mpaka leo tumekuwa tu kwa shughuli ya kuwatafuta, lakini sijaiwapata.
Ulikuwa kwenye ghorofa ya ngapi katika hilo jumba?
Ya kwanza.
Ghorofa ya kwanza. Kwa hivyo umeweza kushauriana na wale maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu ama maafisa ambao wanasaidia katika kuwaondoa wale ambao labda wamekwama katika jumba hilo, kupata ufahamu kuhusu familia yako?
Nyumba ilianguka Friday. Penye nilifanya immediately venye tulikuja, kuna kazini yangu alikuja, alikoliwa na brother yangu, juu brother yangu alikuwa Kisumu, akamwambia kuja akae na mimi.
Naam.
Juu nilikuwa saa peke yangu, mamangu mwenye nakuanga naye na sistangu wako kwa nyumba, niko hapa nje peke yangu.
Naam.
Kazini yangu venye alikuja, aliamua sasa tutafute gari tuende kwa hizi hospitali, juu tulipata watu bado wanatolewa, wanakimbizwa kwa hospitali, tutafute kama tunaweza pata hao watu wetu. Tulitembea tulitembea kufika saa 8 tukapata mtoto wetu mmoja mwenye ako na miaka 11.
Naam.
Tulimpata Blue House hapa Eastleigh.
Naam.
Na yeye venye nilimuona alikuwa tu sawa, isipokuwa alikuwa amegwarwa kidogo kwa mguu. Akaniambia kila kitu ilifanyika na mali aliacha kila mtu juu yeye aliokolewa akiwa kwa choo, alikuwa ameenda kwa choo.
Naam.
Sasa hiyo ukuta ya choo ndio ilifunguka kidogo. Then kuna vijana wengine wanakuanga huko chini walimwambia aruke watamchukua. Hiyo mtu alikuwa akiweza kuingia ifiki juu, inakufikia tu huku chini kwa mguu kidogo.
Naam.
Sawa, alimchukulia huko.
Kwa hivyo hao wengine bado hadi sasa hamjapokea ripoti yoyote kuwahusu?
Sijapokea ripoti yote, lakini kesho yake on Saturday.
Naam.
Kitu ya kwanza nilifanya niliwaandikisha huku kwa Red Cross. Niliwapatia list jina yangu, namba zangu za simu na watu wote wenye nimepoteza.
Naam.
Sasa kutoka hiyo siku hawajai nitafuta hata waniambie kunaendaje. Sijaiona mtu yote akitafuta, hata huyu Yvonne mwenye alituambia ati amepoteza watu watano tumshughulikie, sijaiona mpaka leo. Sasa leo ni siku ya nne.
Naam.
Ni mimi natembea kwa hospitali na familia yangu kwa mochari, hatuwapati.
Naam.
Na huko pia mara wanasema wamemaliza
Naam.
saa zingine unasikia wako second floor, lakini watu wetu hawapatikani.
Kwa hivyo ulijaribu hata kuwasiliana nao kwa simu na haukuweza kuwafikia?
Okay, kwa simu sijaiwasiliana nao.
Naam.
So nilikuwa naonyeshwa ni nani nitaenda kwake, si wako huku wamekaa huku.
Naam.
Nilikuwa naonyeshwa ni nani nitaenda kwake, naenda kwake, anachukua jina, anachukua list, anachukua namba ya watu wenye wamekwama kwa nyumba.
Naam.
Na kana matumaini nikidhani watarudi, hata waniambie iko hivi na hivi, mahali tumefika ni hapa hapa, but sijaiona kitu kama hiyo.
Naam.
Naam, tunakutakia kila la heri Yvonne Achieng. Tunatumai kwamba utawapata jamaa zako wakiwa bado hai. Ni Yvonne Achieng ambaye alikuwa amekodi nyumba katika jengo ambalo liliporomoka na ndani kulikuwa na watu watano akiwemo mamake na watoto watatu. Tunatumai kwamba atawapata wakiwa bado hai. Shukran sana, na yuko katika kambi ambayo imetengwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa waathiriwa wote wa jengo hilo, na tutazidi kufuatilia taarifa hiyo kukuletea matukio zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika eneo la Huruma. Tupokee simu nyingine kutoka kwa John Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo John? John Omito ukiwa Gachie, hujambo? Naam. Na simu ni nyingi, tutazidi kuzipokea pia tutaangazia jumbe zenu zikiwa hapa ambazo mnaelekeza katika studio. Ulikuwa ukitueleza kuhusu wakati mtu anapokwama kwenye mafuriko ama unapoendesha gari unafika mahali ambapo kuna mafuriko. Kuna yule ambaye ameuliza swali hapa akiulize utamsaidiaje mtu ambaye amebebwa na maji. Huyu ni Ken Teves.
Yes, kwa mfano vile tumesema mafuriko sana sana ya katika mijini, maji hayo yanakuwa yanaenda kwa kasi sana. Kwa hivyo kwa mfano mtu anabebwa, utajaribu kutumia njia kwa mfano kama kutumia kumrushia kamba ama kumrushia mti, na kama wewe hujui kuogelea, tafadhali usijaribu kuingia kwa hayo maji.
Naam.
La muhimu ni kujaribu kumrushia kitu wewe ukiwa bado uko nje, alafu jaribu kumvuta mpaka mahali ambapo kuna ni pakavu ama mahali ambapo maji hayajafika juu sana.
Naam. Naam.
Pia ningependa kusema kwamba sehemu za mijini sana sana huwa tunaelezwa kwamba huwa tunafunzwa kwamba maji ikifika kwa magoti usijaribu tena kutembea ndani, lakini sehemu za mijini maji hata kabla haijafika kwa magoti ni maji ambayo ni hatari kwa sababu yanaenda kwa kasi na pia wakati mwingi yanabeba mawe. Kwa hivyo ukiingia ndani unagongwa na mwisho unapata unaumia, unaanguka ndani.
Majeraha.
Yeah.
Tupokee hiyo simu ya John Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo?
Jambo dadangu.
Shukran sana kwa kutizama JUKWAA la KTN. Swali lako ni lipi kwa wageni wetu leo?
Mimi ningependa kuuliza nikiwa hapa maeneo ya Gachie, kati ya mwenye nyumba na mchoraji na yule mwenye anakuja kuangalia hiyo majengo na serikali, ni nani anastahili kulaumiwa kabisa katika maafa haya ambayo tunaona katika majumba yakianguka?
Naam. Naam.
Maanake imekuwa ni kama janga na janga katika nchi hii. Ni yupi anastahili kulaumiwa kati ya mchoraji na mwenye nyumba na yule mwenye amepewa majukumu ya kuangalia ile nyumba jinsi inavyoendelea na serikali?
Na mwenye
Nani anastahili kulaumiwa?
sijui mna uwezo wa kujibu hilo swali?
Mbarikiwe.
Asante sana John akiwa Gachie.
Labda ningependa kumweleza John kwamba kwa nyumba ifike mpaka watu waingie ndani, lazima imepitia mikononi mwa watu wengi, lakini pia tuko na sheria na tuko na ile vitengo kadha wa kadha ambazo zimewekwa na hiyo sheria kuhakikisha kwamba nyumba zile zinajengwa ni nyumba ambazo zinatosha kwa binadamu kuishi.
Naam.
Kwa hivyo ni kusema kwamba ni njia, ni steps nyingi ambazo labda hazijapitiwa kabisa, ndio inafikia mpaka nyumba inakuja kuanguka. Na pia vile tunajua ni sababu nyingi pia zinaweza kufanya pia nyumba kuanguka.
Naam.
Kwa hivyo wale wanahusika na sheria ndio wanaweza jua kamili ni nani wa kulaumiwa.
Naam, shukran sana. Kuna mtazamaji anasema anatizama akiwa eneo la Nyahururu na anafurahia kipindi. Shukran sana kwa kutizama kipindi hiki. Kuna wengine wanasema sana ni muhimu kwa serikali kutenga fedha za kuhakikisha kwamba kuna mitaro na mabomba ya maji taka. Tupokee simu nyingine. Hujambo?
Sijambo.
Naam, nazungumza na nani?
Nazungumza na Musyoka kutoka Rumuru.
Na Rumoro.
Rumuru.
Naam, shukran sana kwa kutizama. Swali lako ni lipi kwa wageni wetu?
Swali yangu ni moja nataka kuuliza. Kwa sababu serikali ishazoea. Nataka kujua mwenye nyumba. Mwenye nyumba na contractor mwenye alipewa contract. Mwenye alipewa contract alipewa pesa. Na kwa wakati alipewa pesa akajenga ile nyumba, Akiwa tayari wametoa pesa kwa Nairobi County Council. Sasa ile pesa ambayo ilitolewa ndio imefanya maafa ikatokea. Mwenye nyumba yeye alitoa pesa akapea contractor. Kwa nini contractor ambao asifuatwe, ajulikane alienda nyumba ikaangaliwa wapi, alienda kwa nani wa County Council, lakini itafika mahali Wakenya wamekufa na utaona tume, unasikia tume itengenezwe, ichunguze. Itachunguza nini? Na ile nyumba imeua watu na ile nyumba ilijengwa mahali mbaya. Kwa hivyo hiyo ndio swali yangu nataka kuuliza.
Naam. Shukrani sana. Ni mada nzito sana, nadhani nitawaalika wale wanaosimamia mijengo, wahusika wakuu waje studioni waweze kujibu maswali ya raia, kwa sababu naona ni maswali mengi wanauliza ni vipi watu wanafariki. Na endelea kutegea jukwaa la KTN, nitawaalika wahusika waweze kuja hapa kujibu maswali yako na yale mengine ambayo yalielekezwa studioni na watazamaji. Kuna mmoja Emma anakuuliza, je, kwa mwananchi wa kawaida, huyo ni Philip akiwa Nairobi, tafadhali fafanua maana ya vipimo vya mvua milimita kama vile 80, 90 na 155 inamaanisha nini?
Kwa mwananchi wa kawaida pia inalingana na eneo uliko.
Mm.
Kwamba kuna yale maeneo kama hivi Nairobi, maeneo yaliyojengwa pia miji mingine kama Mombasa, kwamba tukipata hizo milimita 80 kwa hayo maeneo tunatarajia kutakuwa na mafuriko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna yale maeneo mengine yameinuka pia maji yatateremka kwa kasi.
Mm. Mm.
Sasa kwa yale maeneo hakutakuwa na mafuriko.
Mm.
Lakini yale maeneo kama hivi yale ya huko Tuthu, kukiendelea kupata hizo milimita 80 kwa siku kadhaa, tutapata ile vitu tunaita kama landslide.
Mm.
Kwa hivyo ile milimita 80 inalingana pia uko eneo gani.
Naam.
Ya kwamba kama uko eneo la kwa jiji tutapata ile kitu tunaita flash floods.
Mm.
Tukiwa maeneo ya juu, ikiendelea kunyesha hivyo kwa siku kadhaa ndio tutaona adhara ya ile mvua.
Naam, na kwa ushauri wako kwa wale ambao labda wanaishi katika maeneo hayo ambayo tunashuhudia labda mmomonyoko wa udongo, kuna maeneo ambayo yanafurika zaidi, ushauri wako ni upi kwao? Wahame ama wasubiri tu kwa sababu mvua iko karibu kuisha?
Nitawaambia waendelee kutegea wapate utabiri wetu. Kama tutawapatia utabiri kwamba mvua inaendelea kwa huu mwezi ujao wote, itakuwa ni vizuri wahame.
Mm. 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 Naam.
Kwa hivyo yangu ni kuambia wategee tunapopatiana updates za ile utabiri, wakae chonjo wajue ni lipi watakalofanya.
Mm. Mm.
Yeah.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa Alex Sifuma akiwa eneo la Mathare. Hujambo?
Habari ya leo.
Salama sana. Shukrani kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi?
Asante, mimi niko Mathare hapa.
Mm.
Nataka kuuliza swali hapa.
Naam.
Kama kuna manyumba zimejengwa, alafu hizi nyumba wamefika pakakuwa wakaziona sifai mtu kukalia.
Mm. Mm.
Sasa serikali ikakuja ikaweka X, yaani kumaanisha watakuja bomoe.
Naam.
Alafu hizi nyumba unapata tu siko pale zimekaa tu zimesimama, hawachukui majukumu ya kwenda sasa kuzibomoa, zinaachwa tu hivyo.
Mm. Mm.
Ofuichane inamaanisha raia wenyewe wajipange ama nini inakuanga pale. Mimi nataka niulize swali, at least wanisaidie pale because kuna manyumba mingi zimewekwa X
Mm. Na bado watu wanaishi ndani. Naam.
na bado watu wanaishi ndani, hata serikali yenyewe haichukui majukumu ya kwenda kuzuia watu wasiingie ndani.
Mm. Haishughuliki.
Unaona, kama hiyo nyumba imeanguka Huruma juzi, hiyo nyumba ilikuwa imewekwa X kumaanisha itabomolewa, alafu wakarelax tu wakaachana nayo.
Naam. Naam. Ni mada nzito. Mm. Mm. Naam.
Unaona, hata ukienda upande wa Simamani nyumba zimewekwa X mingi, nataka nimrijibu pale.
Naam. Naam, shukran sana Alex. Nitajaribu kupata kipindi chetu cha juma hili, nitajaribu kuwapata maafisa wahusika ili waweze kujibu haya maswali, kwa sababu ni maswali ambayo yana uzito mkubwa na ambayo yanahitaji majibu. Kwa sababu iwapo mmekagua jengo mkaona halistahili kuwa pale na bado watu wanaruhusiwa kuishi ndani, wa kulaumiwa ni nani? Ni kipindi ambacho tutakiandaa juma hili, lakini kabla hata hatujamaliza, kuna zile picha ambazo tumekuwa tukionyesha kutoka eneo la Huruma. Wetu walionyesha moyo wa huruma, moyo wa kutaka kusaidia, lakini picha ambazo tulishuhudia hasa kwa wale majeruhi waliokuwa chini ya vifusi wakibebwa juu juu. Je, tueleze kwa ufupi, mtu anahitaji kufanya nini hasa katika tukio kama hilo ambapo unaona mtu amekwama na unataka kumsaidia?
Asante.
Wakenya wengi kweli wako na moyo wa kusaidia, na hiyo tunasema ni shukurani, kwa sababu wengi huwa wanajitolea kukimbia hapo na kujaribu kusaidia. Majanga ambayo yanahusiana na kuanguka kwa nyumba na watu ambao wanashikwa kwa vifusi, hiyo ni kazi ambayo inahitaji ujuzi kabisa ili kuwatoa, na kuna wale wamekuwa wamefunzwa, wale ambao ni wajuzi wa kazi hiyo. Hao ndio sana sana tungependa wawe wanashughulika kufanya hiyo kazi ya uokoaji. Lakini mara kwa mara tunapata sio lazima wafike kwa haraka, kwa sababu lazima wako mahali fulani, lazima wafike. Kwa mfano Huruma juzi, kabla ya mkasa huo kulikuwa na shida sana ya barabarani, ya traffic jam kwa barabara nyingi za Nairobi. Kwa hivyo timu nyingi kukimbia kufika huko haikuwa rahisi. Wananchi walijitolea kweli na kwenda kujaribu kufanya hiyo kazi. Ni kweli ukifika hapo, tungependa kusema kwamba yule mnaona majeruhi ambayo kweli mnaweza ondoa kutoka kwa vifusi kwa urahisi, tafadhali mnaweza muondoa, lakini tukue kabisa na njia tujue kwamba huyo mtu hatakikani kwanza kubebwa bila kuangalia majeraha gani yako. Kwa vile sasa hatutaweza kujua ni majeraha gani, tunatakana huyo mtu tumbebe kwa njia ambayo tumemweka tunasemaje straight, kwa sababu ni kama tumemweka kwa machera. Huyo mtu hatujui ndani ako na majeraha gani, ni mfupa gani labda umevunjika. Kwa hivyo tukianza kumkunja, kumrusharusha, hiyo tunazidi kumuumiza zaidi.
Ataumia zaidi.
Natakana bebe kwa unyenyekevu polepole, na sio mzuri pia kubebwa na mtu mmoja.
Akiwa Naam.
At least tukue na watu wanne ama sita ndio anashikilia upande mwingine, na tunaweza tengeneza machera hapo hapo tukitumia blanketi.
Naam.
Blanketi mnaweka chini, huyo mtu mnambeba polepole na kumweka juu na kushikilia blanketi, alafu hapana kukimbia, mnabeba kwa taratibu mpaka kwa gari.
Naam. Ni mnambeba taratibu. Kwa gari.
Na ningependa kusema pia kwa vile tunaona majeruhi ambaye ameshikiliwa na vifusi, ukiingiza mkono ukiona mkono wako unazuiliwa, usijaribu kumvuta, wacha hapo na piga simu 1199 kwa namba yetu ya Msalaba Mwekundu tukuje yeah.
Usimvute. Naam. Na alafu mtafika pale. Shukran sana, ningependa kuendelea lakini muda ndio huu umetupa kisogo. Emma, jambo la mwisho kwa wale wanaotizama, wanatarajia nini juma hili? Umetueleza mvua itapungua lakini kufikia Jumaa.
Kufikia Jumaa na Jumamosi tutaona ongezeko hasa maeneo ya magharibi na pwani mwa Kenya.
Lakini itafikia lini mvua itakwisha? Ama mwezi huu mzima tutashuhudia mvua?
Mwezi huu tunatarajia maeneo ya kati, kaskazini na pia maeneo ya kusini mashariki. Tunatarajia mwezi huu ukienda wiki ya tatu ya nne, tutaona mvua ikianza kupungua ikiisha. Lakini magharibi, pwani na maeneo ya Nakuru hivi tunatarajia mvua itaendelea mpaka mwezi wa Juni.
Naam, shukran sana wageni wangu. Natumai kwamba mtazamaji umejifunza mawili matatu kuhusiana na mvua. Mimi nimejifunza jambo ambalo sikujua kwamba simiti, ujenzi unachangia katika viwango vya juu vya joto ambavyo vinachangia katika ongezeko la mvua. Hilo sikujua. Ni shukran sana Emma Mwangi, mtabiri katika idara ya hali ya anga nchini. Shukran sana kwa muda wako katika studio zetu.
Asante.
Najua mlitamani muwe na familia zenu, hii ni holiday, lakini mkachagua kuja studioni kuelimisha umma, ambalo ni jambo ambalo tunalithamini sana. Shukran sana Venant pia, na kuna pongezi ambazo zimetolewa kwa Red Cross kwa kazi nzuri mnayofanya. Shukran sana, tutawaalika wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kutuazima sikio. Natumai umejifunza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho unahitaji kujua kuhusu mvua. Nimekuahidi kwamba juma hili halitakamilika kabla sijawaleta wale wahusika wakuu wa mijengo waweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yale maswali ambayo umeyawasilisha hapa studioni. Nimekuwa wako Zubeidah Koome kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, Franco Tieno na Tracy, mwelekezi ni Xavier, wapiga picha wanasa sauti na fundi wa mitambo, kila mmoja nasema shukrani za dhati. Tukutane tena Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeidah Koome, usiende mbali. Namuona Ali Manzi yuko studioni kwa taarifa kemkem kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo, yakiwemo makala ya upekuzi na mwanahabari Muhammad Ali. Usiende mbali.